Kwa nini upo hapa? Jibu sitegemei liwe nipo hapa kumtukuza na kumwabudu Mungu. Sio jibu sahihi. Kwa sababu waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na nini? So hata ukiwa nyumbani unaweza kumwabudu nani? Mungu. Lakini kwa nini upo hapa? Kwa nini upo hapa? Mungu amekualika kwenye mlima Sayuni. Anataka kuzungumza na maisha yako. Naona kama inaweza ikawa ni ibada ya kinabii sana. Naona. Lazima ujue kwenye maisha kuna kitu kinaitwa msingi. Habari njema nyingine ninayokuletea mchana huu ni kuhusu msingi wa maisha yako. Una msingi gani? Unaishi kwa msingi gani? Ratiba zako zinaendana na msingi gani kwenye maisha yako? Wewe ni mtu wa kuamka na kuendelea na safari na kwenda kucheza bao vijiweni, ama kwenda kufanya umbea kwa majirani? Mtu anaishi maisha ya namna hii amechelewa sana. Lazima ujue msingi wa maisha yako. Na kuletea habari njema kuhusu msingi wa maisha yako. Ni habari njema kabisa inayokutaka urudi kwenye msingi wako. Umejihangaisha na kukata tamaa na kushindwa na kuchoka. Sasa upo hapa mbele za Mungu. Mungu anataka urejee tu kwenye msingi wako. Biblia inaweka wazi kwamba ikiwa msingi utakuwa umeharibika, mwenye yake atafanya nini? Atafanya nini? Ikiwa upo nje ya msingi, msingi imara, jengo imara, msingi imara, maisha imara, msingi mbovu, maisha mabovu. Rudi kwenye msingi wako. Rudi pale. Kama ni biashara, hata kama ulisemewa magumu mengi, rudi hapo hapo. Rudi hapo hapo. Nenda kaendelee pale ulipoishia. Na hii haijalishi majeshi mbalimbali ya giza yanazungumza nini. Kwanza mimi na wewe tumeshatoka kwenye maneno ya kuzungumza watu. Lazima utoke. Lazima utoke. Msingi wako ni upi? Msingi wako ni upi?
New Planet Media.